E bana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa kwenye mitandao ya kijamii na habari za mastaa kutoka Tanzania, basi utakuwa umekutana na picha ambayo inamuonesha mchekeshaji na mwanamuziki kutoka Kigoma, si mwingine bali ni Baba Levo, ambaye sasa hivi bana amekuwa ni talk of the town. Na picha ilikuwa inamuonesha Baba Levo akiwa na bosi kutoka GSM ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao wanaidhamini klabu ya Yanga. Ni picha ambayo ilikuwa inamuonesha Baba Levo akiwa na saini makaratasi. Watu wakawa na maswali mengi sana kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho Baba Levo amekisaini na bosi huyo kutoka Yanga. Sasa leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020, Baba Levo ameweza kutotoa tongotongo usoni baada ya kuweka wazi ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya ndani ya klabu ya Yanga. Na kwa mujibu wake anasema kwamba yeye amechaguliwa kama balozi wa Yanga na atadili na watu wote ambao wanaisema vibaya Yanga. Ukisema Yanga vibaya mara moja, basi yeye atakujibu hata mara 10. Yote kuhakikisha kwamba Yanga haisemwi vibaya. Mtazame hapa Baba Levo akifunguka zaidi.
Ya.
Ni msemaji mpya wa Yanga au?
Mimi naitwa Balozi Kiherehere wa Yanga, mtu ambaye pekee natakiwa kuhakikisha mtu yoyote atakayesema Yanga mara moja vibaya nitamjibu mara 70 yake, au sio bana?
Balozi.
Kama unajijua una ya hofu ya kuisemea Yanga, ujue nitakuribati. Kazi yangu mimi ni kuribati, nitahakikisha haisemwi vibaya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tumeleta wachezaji 16 bora walimu kuja kuwafundisha watu mpira, watu wajue namna ya kucheza mpira. Au sio bwana? Oh, amesajili mnamkata, mnataka kumponda mtu ametoka SC Vita na kati siku mnakula tano alidumbukiza kimoko. Bade, nakwambia hivi vurugu itatokea, watakaa kimya.
Bwana,
Mwarabu anguruka.
Wataka
You know me. Kwa sababu tu ya.
Ni msemaji mpya wa Yanga au?
Mimi naitwa Balozi Kiherehere wa Yanga, mtu ambaye pekee natakiwa kuhakikisha mtu yoyote atakayesema Yanga mara moja vibaya nitamjibu mara 70 yake, au sio bana?
Balozi.
Kama unajijua una ya hofu ya kuisemea Yanga, ujue nitakuribati. Kazi yangu mimi ni kuribati, nitahakikisha haisemwi vibaya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tumeleta wachezaji 16 bora walimu kuja kuwafundisha watu mpira, watu wajue namna ya kucheza mpira. Au sio bwana? Oh, amesajili mnamkata, mnataka kumponda mtu ametoka SC Vita na kati siku mnakula tano alidumbukiza kimoko. Bade, nakwambia hivi vurugu itatokea, watakaa kimya.
Bwana,
Mwarabu anguruka.
Wataka
You know me.